Tuna somo la pekee. Kumbuka tumekuwa na mfululizo wa masomo tulianza ya ambayo leo tuko siku ya ngapi? Siku ya 4. Tulianza na somo lenye swali nasema, je, ni nani atakaye kwenda? Baadaye tukakuja na somo linasema yafahamu haya kabla kuingia kwenye ndoa. Sehemu ya ngapi? Baadaye tukaona somo lingine nasema yafahamu haya kabla kuingia kwenye ndoa, sehemu ya ngapi? Leo tuko kwenye yafahamu haya kabla kuingia kwenye ndoa, sehemu ya ngapi? Bwana asifiwe sana. Na naona masomo haya zaidi yamelenga hata wale ambao tayari tuko kwenye ndoa, unaona kwamba kumbe nilikosea pale, ndio maana mambo hayaishi. Ndio maana kila siku nakwepa ngumi ndani huko, si ndio? Ya mtoto mmoja aliwaambia wenzake, mama yangu kwa kukwepa ndio mwenyewe. Ngumi hola tupu, kichwa hakuna. Hivi mama anakwepa ngumi za nani? Za baba. Ya ambazo mpaka uwe na masumbu ndipo yani siku ya ndoa kwanza anza kutrot. Ujifunze eleka na nini ndipo survive kwenye ndoa. Bwana asifiwe sana. Vijana msiogope, sawa eh? Ehe. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia kwamba yajue haya. Sasa kabla sijaanza somo la leo ambalo ni la pekee sana. Labda sasa masomo yaliyopita. Hasa somo la jana. Jana tulivinjari kweli kweli, tukaangalia mambo kadha kadha. Nini jana kilikubariki? Mtu mmoja au wawili, somo la jana lilikubariki wapi? Aha. Kwa kifupi kabisa. Ndio Dr. Machibya, hebu tuambie.
Somo la jana binafsi lilinibariki kipengele cha pili, upendo wa udanganyifu.
Maana tulikuwa tuna udanganyifu wa upendo, alafu na upendo wa udanganyifu.
Naam, wa udanganyifu ndio. Kwa hiyo ili somo la jana kwenye kipengele cha upendo wa udanganyifu, tuliona ya kwamba kuna mambo ambayo unaweza kuwa unayafanya ni ya udanganyifu na mwenzio hayafahamu. Lakini kwa mtiririko wa somo na visa vilivyotolewa ilionyesha dhahiri ya kwamba kuna wakati utafika Mungu atakufunua kwa mwenzio. Huenda akiwa anafahamu au wewe unafahamu, lakini kuna wakati upendo wa udanganyifu unaomfanyia mwenzio Mungu atauweka wazi. Kwa hiyo kabla hatujadhalilika turekebishe upendo wetu.
Yaani mpende amina dokta. Ya, si unakumbuka wale jamaa waliokula uyoga, si ndio eh? Si ndio? Uyoga tu mambo yakawa. Bwana asifiwe sana. Upendo wa udanganyifu. Asante sana dokta. Mwingine ambaye jana somo la jana lilikubariki. Neno moja tu, hakuna mwingine ambaye anataka kusema kitu kabla sianza somo la leo. Aha. Rachel, leo huna neno? Hebu njoo hapa Rachel, hebu njoo hapa Rachel kidogo. Hebu sema kidogo kama jana somo la jana lilikubarikije. Je, lipi? Na tukaona kwamba udanganyifu wa upendo, kusema mambo watu wakipendana kuna upofu, si ndio? Yaani wachumba wanaongea mambo ya ovyo, mambo ya maana wanayaacha. Na akasema kwamba watu wengi huongelea kuhusu siku ya ndoa, kuhusu kuongelea kuliko kuongelea ndoa. Yaani watu wanakuwa busy kupangilia siku ya ndoa itakuwaje. Hawapangi kuhusu ndoa, wanapanga kuhusu siku. Hivi kumbe ndoa, siku ya ndoa ni hii tu. Lakini ndoa ni ya siku ngapi? Ya. Sasa je, mnapokuwa katika uchumba wenu, mnatafakari hivi tutaishije miaka yote iliyobaki mpaka uzeeni, tutaendaje? Au tu mnaongelea jinsi mtakavyo match, mtakavyopiga suti, perfume, basi. Ndoa sio perfume, sawa? Ndoa sio shela, ndoa sio suti. Hata ukifunga ndoa ni yebo yebo, ndoa iko pale pale, sawa sawa. Nataka kuatia moyo. Lakini vile vile pendeza basi, sawa eh? Asante sana, asante sana. Sasa jioni ya leo, Rachel, una neno? Karibu, karibu. Na najua siku ile ule juzi Rachel aliongea kitu cha pekee sana. Hebu sema kidogo. Somo katika haya ya jana, lipi ambalo lilikubariki?
Lilinibariki katika hiyo sehemu ambayo mchungaji alikuwa anazungumzia jinsi watu wanavyokuwa kwenye hali ile ya uchumba. Wanakuwa muda mwingi wanaongea, yani vitu wanavyoongea kwamba sio ambavyo wataenda kuviishi. Yani anaongea tu kwamba hey, labda mimi nakupenda sana, we kama mzuri kama malaika sijui nini, lakini wanaacha kuzungumzia familia Kwa sababu wataingia kwenye familia hayo yote ya, ukiwa kama umeingia kwenye ndoa ukawa unafikiria kwamba hey, alikuwa mzuri sana, ukishamzoea utaona kama kawaida, lakini kumbe katika uchumba wanatakiwa kuzungumzia hadi kupanga namna uzazi, labda watataka kuwa na watoto wangapi, watafanya nini. Tuliona kile kisa ambacho mchungaji ulisema kwamba wakaingia siku ya kwanza tu ya ndoa ngumi ndani, kwa sababu mwanamke anasema mimi siko tayari kuzaa, niko chuo, mwanamume anasema mimi nataka watoto. Kwa hiyo hilo nalo pia ni tatizo.
Mpeni amina. Asante sana. Hayo ndio jambo tuliyazungumza kwamba msipozungumza mambo ya muhimu, nikasema uchumba ni nini? Ni kuzungumza. Uchumba watu wazungumze. Naftali, habari ya jioni. Uchumba ni nini? Kuzungumza. Tena kuna syllabus ya kukava. Msipokuwa tayari mnaweza tu mkapiga story, mnacheka cheka, unajua uchumba mtamu. Wakati nachumbia nilikuwa nafanya kazi TANESCO hapo, tuko pale makao makuu, ilikuwa hapa mtaa wa Samora. Hapa ilipo ofisi za nini? Ofisi za nishati na madini pale. Ndio ilikuwa makao makuu hapo. Enzi hizo hakuna simu. Afu binti yangu namchumbia alikuwa anakaa Kimara. Sasa napotoka kazini tunapanda magari ya shika. Wakati mwingine kama hapo au kama hutaki kuwahi una safari zingine au unataka basi unakuja hapo pale posta baharini. Sasa kisha pale baharini nikiona daladala za Kimara na Pagawa. Daladala tu imeandikwa wapi? Kimara Posta. Sasa enzi hizo hakuna simu. Yaani kila kitu lazima hivi, kwa hiyo hii inakwenda kule aliko yule binti, si ndio? Kwa hiyo hii daladala huenda ikamwona. Nashangaa tu nishapanda nini? Daladala huyo Kimara. Nipenda yeye anasema yani tabia nilikuwa nakufikiria. Ninakaa pale ukweni mtarajiwa. Ninaandaliwa mapochopocho. Alafu binti yule alikuwa binti alikuwa anaishi na kaka yake na ofisa. Sasa ikifika pale basi wakati huo nishachumbia kweli kweli. Nikifika pale napewa heshima zote pale. Yaani tunakaa tunapiga story. Sasa usipokuwa makini mtacheka. Yaani ukimwangalia hivi macho yake, macho ya gololi, mashavu ya dhahabu, shingo ya upanga jamani. Yaani sasa msipokuwa makini mtaishia tu kuangaliana, kucheka cheka mpaka saa 4 ya usiku. Hamjaongea hata hii. Alafu siku moja mna machi kanisani. Tin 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 tin. Kichwani hamna hata hii. Naona mna kuja kumbe sio matching. Kuna mambo ya muhimu hamkuzungumza. Uzazi hamkuzungumza. Makazi hamkuzungumza. Elimu hamkuzungumza. Uchumi hamkuzungumza. Unafikiri nini kinafuata? Kwa hiyo tukazungumzia mambo ambayo watu wayajue kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo tumezungumza mambo kadha ambayo na jana tuliyazungumza kwa kina, mambo ambayo yapaswa yazungumzwe. Anasema hamwezi kuyamaliza, lakini angalau basi mpunguze tofauti. Akasema kwamba kuna watu ambao wanaoana wanajikuta wana tofauti nyingi mno, nyingi. Ukigusa hapa amekasirika, ukigusa hapa amenuna, ukigusa hapa amesusa. Sasa tuishije? Kumbe sasa simuelewi. Ukienda huko umenigusa, umeniumiza. Sasa mimi sasa tu mmeishi kimachale machale hivi. Utafikiri mtu kapigiliwa misumari. Si nitamuudhi. Lakini sasa nikasema ili iwe na ladha lazima wale walioana wawe marafiki ambao waobea bwana Kalihamwe. Yaani mwe mpaka na mizaha mizaha na kutaniana na kukimbizana na kutekenyana na kutaniana. Sasa nyinyi mmekaa ndoa ya kijeshi. Sawa, ugali uko wapi? Ugali uko hapa. Sawa, mbele tembea. Baba sasa yaani habari ya jioni. Yaani lazima you should be at easy. Msiwe katika stress, mmekomaa utafikiri mnasubiri mtihani wa taifa. Mwe tu mmetulia, sawa? Likija gumu mnapeta tu, haleluya. Ila mmejenga urafiki wa kudumu. Bwana asifiwe sana. Sasa somo la leo la pekee sana linasema yafahamu haya kabla ya kuingia kwenye ndoa. Sehemu ya ngapi sasa? Ya tatu. Hali hii katika hizo sasa imetosha. Kesho tutaingia kwenye vitu vingine. Kama kuna somo ambalo hupaswi kukosa, somo la kesho. Somo la kesho usikose hata hili.
Sasa asema somo la leo amelenga kwenye kitu kigumu sana. Naomba sasa mfuate. Anasema kutabiri kuwa ndoa itafanikiwa au haitafanikiwa. Eti unaangalia watu wanaochumbiana, unaweza ukatabiri kwamba hii ndoa itatoboa au haitoboi. Zakaria Hamwe. Yesu juzi hapa nikawaambia habari ya kisa kwamba kuna watu ambao niliofungia ndoa, watu wakaniambia pastor, hawa tunawapa miaka hii ndoa haipo. Kwa nini? Binti mapepe. Binti huyu mtata huyu lakini kawaambia leo ni mwaka wa 14. Ndoa haijavunjika, wameshazaa nadhani wana watoto watatu kama sio wanne. Na bado wako vizuri. Sasa utabiri unakuwaje? Vitu vipi? Asema mwandishi anaweka wazi kwamba ni vigumu kutabiri, lakini huwa kuna viashiria ambavyo ukiviona usivipuuze. Sawa sawa. Asema mwandishi ametaja vitu kadhaa, ya siwezi nikavichambua vitu, lakini labda tu niviseme alafu tutaviangalia. Mmoja amesema historia ya familia. Nadhani hili pia nimelizungumzia kuhusu familia ilivyo, kwamba hii uangalie historia ya familia. Je, kuna kulandana fulani, kuna kufanana ambako kunaweza kukawa na ushirikiano. Kuna mtu kabisa unajua mazingira ya familia yako, unakwenda kubebana na binti wa familia lenye mihela kibao, na wewe ni kapuku mzungu wa reli. Yote hayo huyaangalii. Binti mwenyewe matawi amekaa, kuna tanata, binti mayai, binti lakini unasema mimi huyu je, anasema kuna mazingira ambayo ukiangalia sema sawa, mapenzi hana macho, lakini na wewe akili yako nini, jiongeze kwamba hivi mazingira na huyu binti. Ha? Nadhani nishawahi kuambia habari ya mtu aliyemtoroka mchumba wake huko India, si ndio eh? Ya nisha kwa simulia. Si kwamba alikuwa ampendi, lakini alivyopiga mahesabu na kwamba amtoe India, amlete wakati huo Tanganyika, ampeleke huko ndani kwa familia ya kifugaji. Yaani unapanda treni kutoka Dar es Salaam, alafu unafika katikati treni haijafika Mwanza, unashuka. Alafu unaingia machakani masaa 10 kwa kutembea. Huko ndio kwao, kwa wafugaji saa 10. Ukifika huko, yaani nyumba zao ni self contained. Ukilala huku, huku kuna mbuzi, huku kuna kuku, huku kuna bata. Hiyo ndio self contained. Sasa alafu kuna mbu, kuna mbungo, kuna enzi, kuna sisimizi, kunguni kibao. Alafu kibao zaidi hakuna vyoo. Sio kwamba tu hakuna vya kuflash, hata vya shimo hakuna. Choo cha shimo, mlango wa gunia hakuna. Hasa mzungu kweli mhindu mtoe India mpaka akaama kumtoroka. Nadhani hicho kisa cha kusimulia sana. Lakini kwa hiyo unasoma mazingira kwamba je, hivi kweli hapa nilipoingia kweli tutapelekana? Hicho ni moja. Hiyo ni kuhusu historia ya familia. Kile anasema lingine ni kuhusu mwenendo binafsi. Anasema hebu angalia mwenendo binafsi. Mwandishi anasema baadhi ya haiba na silika zinategemea upande wa furaha, lakini baadhi zinaelekea zaidi ku mwelekeo mbaya. Unajua kuna watu wanaibu mno. Juzi hapa pastor anasema kitu kizuri, na Mungu huwa anamechisha. Ukiwa mkimya mno anakupa mwenzi chakaramu, mcheshi kweli kweli. Yaani yeye, yani wageni bado kule ameshakaribisha, ameshatamba. Kuna mwingine mkimya anaongea maneno mawili kwa wiki. Kwa wiki yakiisha salio limekata. Sasa una mume ambaye salio linakata mapema. Wageni wamekuja sebuleni wamekaa tu wameangaliana hivi. Ukija sebule imepoa, utafikiri siku ya meza ya Bwana, kumbe ni sebuleni kwa mtu. Sasa sababu jipime, je, mimi na huyu tutapelekana? Anasema kuna viashiria hivyo kuhusu mwenendo binafsi. Anasema pia lakini kuna utendaji binafsi. Uangalie jinsi unavyotenda na mwenzako anavyoendelea. Je, wajua anasema kuna vitu ambavyo unataka mwenzako awe, lakini wewe hauko tayari kuwa. Na wanadamu wengi huwa kuna mambo ambayo unataka mwenzako afanye, wewe hauko tayari kufanya. Yaani una demand vingi kwa mwenzako, Vitu ambavyo hata wewe mwenyewe huwezi kuwa. Sasa alafu asema kuna muktadha wa kijamii na malezi. Nadhani wiki hii nimezungumza na habari ya yale malezi, sasa mshajua eh? Malezi ya kijeshi na malezi ya mayai. Angalia tu kwamba hivi huyu mtu jinsi alivyokaa kimaya mayai hivi kweli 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 kabisa tutapeleka na kesi nyingi zimekuja. Lakini nasema mengine ni maneno ya wazazi. Wazazi mpo? Sasa sikiliza. Anasema mama mmoja amenukuliwa, mama anamtia moyo binti yake anayesoma, anamwambia binti yangu soma. Soma uwe na chako ili hata ukiolewa mwanaume asikubabaishe. Sasa huyu binti hiyo kile unayompa. Kwa hiyo mwanamke binti anaingia kwenye ndoa amejihami asije akababaishwa, si ndio? Kwa hiyo anaingia kwenye ndoa asema kuna kubabaishwa hapa. Mama alishaniambia. Mume akimwambia niwekee maji ya kuoga, asema yale yale ndio haya yameanza kubabaisha. Anasema malezi, maneno ya wazazi, sema soma mwanangu, dunia hii hawaaminiki, soma uwe na chako, uwe na mshahara wako, ili hata mtu akikuoa asikubabaishe. Hiyo ndoa umeshaiwekea nyota, huenda isifike mbali, kwa sababu binti huyu kama asipojiongeza ataingia akiwa amejihami. Kuna watu ambao wanaingia kwenye ndoa tayari wamejiandaa kuachana. Zamani tulikuwa tuna, wakati tuko jeshini, kuna vikwazo wale ambao mmepita JKT. Hivi mko kweli hapa walipita JKT kama mimi? Ehe. Mama Saidi sawa. Ila daftari jeshi lako mimi sijalielewa vizuri. Alienda. Aha, ile ya miezi mingapi? Mitatu. Aha. Tulipiga mwaka sisi, mwaka. Sasa jeshini kuna vile vikwazo, si ndio? Inafungwa kamba. Alafu unapita. Chini huku sio mzaha, huku chini huku kuna vitu vya kuumiza. In fact sisi kuna kipindi wali koka moto chini huku. Alafu unapita kwenye kamba ndefu kweli kweli. Au nyingine inavuka mto. Sasa achia uone. Lazima ukomae mpaka upite. Sehemu nyingine ni ya kupita sehemu nyembamba. Sasa mwingine hata kabla hajaanza kupita tayari ameshajiandaa kuanguka. Yaani hata akianza tu chini. Sasa mtu anaingia kwenye ndoa tayari ameshajiandaa kuachana. Ingia kwenye ndoa ukiwa umedhamiria kwamba hii ndoa itadumu na hapa haachiki mtu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ingia kwenye ndoa ukiwa kusema hii ndoa nimeingia mzima mzima. Haachiki mtu hapa na wala haachwi mtu hapa. Jambo likitokea tofauti, zikitokea zile tofauti, zungumzieni tofauti. Kuna ndoa ambazo jambo dogo tu, tonge tu ya ugali, tonge ya ugali imeanguka chini, nitakuacha. Hii tonge kwa nini ianguke? Kwa nini tonge ianguke na wewe uko hapa? Sasa tonge na talaka vina uhusiano gani? Kama ni tonge imeanguka, zungumzieni tonge imeanguka. Lakini mambo ya kuna ndoa ambazo yani ugomvi, yani kauli za kuachana ziko nje nje. Jambo dogo tu, nitakuacha mimi, usinitishe, nitakutimua. Nasema usinitishe, nina kwetu, nina kwetu. Uko chini ya mti, sikuwa kwetu. Alafu mwanamke akishajiamini hivyo na Tanzania hii nimekaa sehemu mbalimbali, nimekaa kusini, kaskazini, nimekaa magharibi, ndiko ambako nimekulia kule. Yako malize yayo kwenye harusi kuna watu kabisa wanaambia binti yako sasa, wanamwimbia binti yetu nenda, yakikuchachia hujaua rudi. Lakini ni siku ya nini? Siku ya ndoa. Na mwambie binti yao nenda mtoto wetu, nenda ukaone hali ya hewa. Sasa kama umeoa mwanamke ambaye amekuja kuangalia hali ya hewa, mtaachana tu. Habari ya jioni. Amekuja kuangalia nini? Hali ya hewa. Kwamba je, hapa panalipa au hapa hapalipi. Kwa hiyo mwandishi anazungumzia viashiria ambavyo ukiviona unasema kwamba hapa huenda ndoa haitakuwa na amani, huenda hapa ndoa haitashikika, huenda hapa hakuna asubuhi. Je, mchumba mnayechumbiana, kuna vitu ambavyo unaona kwamba haviko sawa lakini unavioverlook. Anasema mwandishi anasema vile vitu vidogo vidogo ambavyo unaona kwamba sio vya muhimu sana. Kuna mtu alikuchumbia kisa huyu kijana ndio ni mzuri, very handsome, ana mustache ya kutosha. Akifunga tai yake utamtaka hata siku ya Sabato. Unajua siku wale wanasema kama ukichumbia kanisani humu usichumbie siku ya nini? Siku ya Sabato kila mtu mzuri. Mtafute siku ya katikati ya wiki uone jinsi mtu alivyojiachia. Hata mabinti hawa siku ya Sabato kila mmoja malkia.
Kavalia katikati ya wiki mtafute. Alivyojiachia, nafikiri hivi ni yeye yule mwimbaji wa kwaya ndio huyo, ndio yeye. Kajiachia miguu huko huko huko, maziwa huko huko, katikati ya wiki Sabato Ijumaa kusanya vitu vyake kanisani. Sasa anasema je, mtu unayemchumbiana kuna vitu unavyoviona vidogo vidogo, mambo ya usafi. Kuna vijana wa kiume ambao ni wasafi mno. Kwenye saikolojia tunaita watu ambao wako over orderly. Na hiyo huwa ina historia yake. Ya wale ambao wamesoma saikolojia, kuna kitu kinachoitwa fixation. Fixation ni pale ambapo tabia, stage fulani ya tabia katika makuzi ambayo labda hukuipitia vizuri, unakuja kuirudia ukubwani. Habari ya saa hizi. Ukiona mtu mtu mzima lakini amekaa rafu rafu, yani kuingia kwenye chumba chake utakuta viatu kabatini, alafu shati liko kwenye kwanza, alafu sasa tafuta udogoni alipokuwa. Anasema huenda wazazi wake walikuwa wanamchapa mno akichafuka. Kwa hiyo akawa msafi, kwa hiyo akawa anamisi uchafu. Akiwa mkubwa analipizia. Ndio sayansi ya makuzi. Sasa mwingine ile tofauti na mwingine alipokuwa mdogo asema kama mtoto anayeachwa na uchafu, kajisaidia kwenye pampers yake muda mrefu, wala hasafishwi, amekaa na uchafu na mikojo muda mrefu. Asema akiwa mkubwa anakuwa over smart, sababu alikuwa anamisi usafi. Hivi hamjaona mtu ambaye yani kiatu chake unaweza ukajiangalia hivi ukapiga mswaki, kiatu kinavyong'aa, na akipiga hatua moja kachukua tishu kafanya nini? Anafuta. Haleluya. Sasa wewe ndio uko hivyo, alafu unaoa binti ambaye siku mbili hajapigwa mswaki na ndio unamchumbia, lakini yote kwa sababu unayaova. Asa vitu vidogo vidogo unavyoviona tofauti zile usizipuuzie, huenda zikawa kubwa, kwa sababu wakati wa uchumba mapungufu huwa yanafanya nini? Yanapotezewa. Kwa basi sio shida sana, itakuwa shida. Ya kwenye mpira wale marefari anasema hii ni faulo, anafanya ndio unapata unapata, anasema tena kabisa refari kabisa anatimua mbio kabisa kwenda huko ili kwamba ajue kama wapo hiyo hapo hakuna faulo, kama hata kama ulikuwa umejiangusha wewe inuka tu, refari hataki hiyo. Sasa kwenye ndoa ukipata kila kitu mbele utaona sasa, kwa sababu ule anasema ule upande utakapokuwa mmeufanya wote mliotaka bado yupo, sasa unaweza sasa kuona mapungufu yake. Lakini mbona yuko hivi? Mbona kapungua hapa? Mbona hili haliko sawa? Afa sema kwamba usije kusema kwamba hili hapa nitambadilisha. Mtu mmoja aliniambia, "Pastor, tulia. Tulia, nikimuoa nitamnyosha. Nikimuoa nitamnyosha." Kwanza sikilize, mtu anyoshi kwenye ndoa. Kama unataka kumnyosha umechelewa sana. Zungumzeni ukweli, mnachumbiana, alafu mwambizane ukweli, mambo ya kunyoshana hayapo. Yaani kusema kwamba nitamnyosha na yeye atakunyosha. Maana itakuwa ni kunyoshana. Na asema kwamba kuna vitu ambavyo ndio maana tunasema kwamba ndoa lazima iingiwe kwa maombi mengi sana. Kuna watu ambao huwa kabisa amedhamiria akudanganye. Akuleka kabisa. Nilipewa kisa cha kijana mmoja alitangaza kwamba mimi mke nitakayemuoa, mimi ni mwana matengenezo, sili hiki sili hiki sigusi. Binti akapata habari huko, naye akaanza huko huko vya kwake matengenezo. Sasa yani nikiona nyama hata dudagaa nasikia kichefuchefu, sigusi. Kijana akamwambia, bwana, kuna binti huko matengenezo, grafu inasoma. Akasema huyo ndiye ninaye, kumbe ana lake jambo. Kwa hiyo ikamfuatilia binti akamwambia, yani umekuwa kama ni wa hivyo umempata. Mimi hapa tena, mimi hayo ni ya ukoo. Ni ukoo. Ndoa ikafungwa. Anasema siku ya ndoa Zinapita tray pale high table, binti akujivunga, kavuta kipaja kaweka hapa. Ni wewe, ni mimi. Si ndio ameshafungwa? Alichokuwa anakitaka. Je, una uwezo wa kusoma ishara ambazo zinasema mtu huyu hapa kweli ni yeye halisi au kuna ajenda imefichwa? Sasa sema kwa sababu hayo hatuna uwezo nayo, basi ndoa iingiwe kwa maombi mengi sana, ili Mungu akupe, ili hata kama akikupa ambaye mtapelekesha, lakini Mungu awe amepanga kwamba yuko hivyo ili msaidiane. Sio hivyo kwa sababu ulipewa ishara kwamba hapa kuna hili liangalie, alafu ukakuta kwamba ulisema hili sio kitu sana, hili sio hoja, lakini mwisho wa siku ukaja kuanza kuwasumbua. Na mimi nimeshawaambia watu kwamba biashara ya kusuluhisha ndoa nimeanza kustaafu, mzee Kalihamwe. Kwanza hailipi. Wanandoa ni waongo. Kwa sababu wakati wanachumbiana wewe haupo. Chumbani kwao wewe haupo. Ndani ya shuka lako lala wakiwa uchi wewe haupo. Alafu nataka wewe uote kwamba ndani ya shuka nani kamfinya mwenzake. Ndani ya shuka wewe ulikuwa haupo. Alafu mapasa tuambie, Kalifa sema sio mimi, yeye ndiye kaanza. Kalifa sasa mimi nitajuaje? Alafu eti wewe ndio uweze kwambia jamani msifinyane, wewe aje. Wakati haukuwepo. Niwaambie wanandoa, iwekeni mkakati. Mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya mkoa, mahakama kuu na mahakama ya rufaa ya wanandoa ni wanandoa wenyewe. Mpaka mahakama ya rufaa ni wao wenyewe. Mambo yao myamalize wenyewe. Acheni kusumbua wazee wa kanisa hapa. Mzee Kalihamwe, uko wapi? Anataka kuniua. Siku moja simu yangu ikaita saa 8 ya usiku. Sasa ule upande ambapo ilikuwa ndipo alikuwa mke wangu, sasa akapokea akasema, pastor, hivi hawa sio ambao huwa wanakupigia simu? Pokea, akasema bwana simu yako hii. Kupokea. Binti ndiye kaongea, binti. Sema pastor ananiua, ananiua, ananiua. Saa 8 ya usiku. Nikamwambia nipe niongee naye. Simu ikakatwa. Akapiga tena. Pastor ananiua. Pastor njoo, njoo haraka, njoo haraka. Sasa nikamwambia sasa nitakuja, lakini nitakuja alfajiri, mwambie asikuue kwanza. Nitakuja asubuhi. Sasa nikimwambia mpe simu, mwanamume hataki kuongea na mchungaji. Kwa bwana yule binti, kumbe sasa yule bwana, unajua mapenzi haya. Yule kijana alipoona kwamba mkewe kanipigia simu usiku na nikamwambia mke wangu, sasa mke wangu akaniambia, pastor, mambo haya usiyapuuzie. 11 nikaamka. Nikajiandaa vizuri, nikavaa. Sasa nageuza gari ili nitoka. Wakati huo nakaa kule Mbezi Beach. Sasa napiga simu naambia. Nikapiga, hebu sasa hebu niambie hapo niingilie wapi kuja hapo kwenu? Sema pastor, tumeyamaliza. Haleluya. Hapo hapo nikapaki gari mimi nikaingia ndani nikapumzika. Wajua wanandoa ya kwao wakishamaliza sema yameishaishaje? Na wewe ishia hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yule alipoona kwamba yani pastor ameitwa kuja huku. Nadhani kamembeleza kwamba Irene potezea basi bwana. Yaishe, yaishe. Binti naye akasamehe yaka. Nataka kuwatia moyo kwamba msije mkasubiri mpaka ugomvi ukazuka. Na ndani ya ndoa kikubwa ambacho kinabeba furaha hata katika mazingira magumu ni roho ya kuwa mkweli kwa mwenzako. Umejua kuwa mkweli kwamba bwana, hapo nilipo hapa sina hata 200. Hapa nilipo hapa iko, mwenzako ajue ukweli. Lakini vile vile ndoa nyingi zimevunjwa na watu, mahusiano na watu. Ni wenyewe bado mnapenda, lakini maneno ya watu. Ndio maana ndoa za wake wengi huwa mtu akisema kwamba eti mimi ni wake wengi lakini tunaishi tu vizuri, huo ni uongo na kweli haimo ndani yake.
Kwa hiyo maneno mkiruhusu kila mtu kujua undani wenu. Ngoja niambie hivi, ndoa lazima mjibakizie faragha kutosha. Ya ninyi wangapi? Wawili. Sio kila mtu ajue undani wenu. Mmeishiwa kila, unajua kuna wanawake mume wake akiishiwa tu nyumba kwa nyumba kama mwinjilisti wa vitabu. Sababu yaani huyu kakafulia. Huyu kaishiwa, huyu hana kitu. Mwanaume suruali, huyu hapa. Na mwingine mume wake tu kapata tu mkopo kazini. Wala sio nyingi tu, laki 4 tu. Nyumba kwa nyumba kama mwinjilisti wa nini? Wa vitabu. Yaani hodi hapa tumeula. Sasa asema kama mkiruhusu kila mtu akaujua undani wenu, mko likely ndoa yenu kuvunjika sababu ya maneno ya watu. Mtu mmoja alikuwa anadhani kwamba anaweza akawaridhisha, alioa wake wawili. Sasa siku moja mchana hivi wakawa wamekaa hapo nje, kuna mti, amekaa na wake zake, yani alijitahidi kwamba aweze kuwaweka wote pamoja karibu. Wakati amekaa yuko mke mdogo na mke mkubwa wako hapo. Huyu mwanaume akamtuma mke mdogo, kaletee maji ndani. Yule mke mdogo akaondoka anaenda ndani kuchukua maji. Alipoingia ndani, sasa hapa wamebaki wangapi? Yeye na mke mkubwa akaja juu. Yaani mimi hunioni. Kwa nini mtume huu na mimi ndio mke wako mkubwa? Nani anastahili kukuhudumia sasa? Yaani mimi siku hizi unaona kama mimi sifai, si ndio? Kwani hutaki mimi nisimame nitembee mbele? Hutaki kuniona mimi mwendo wangu, si ndio? Akasema kuanzia usinitume tena. Sababu huyo ndio wa maana. Wakati akamwambia sasa huyu si ndiye mdogo. Huyu ndiye mdogo wa kutuma. Sasa wakati wanazungumza, yule naye anakuja na maji. Akaona wanazungumza, akasema nilijua mmeniambia nitoke ili mwanze kunisema. Kuanzia leo usinitume maji, akayamwaga huko. Amekosa ugali na nini? Na mboga hakuna. Huyu analaumu kwamba kwa nini umemtuma huyu. Huyu anasema kumbe ulinitoa ili mniseme, ndio maana mnaweza kuongea kwa bidii hapo. Mbona wakati nipo mlikuwa hamuongei? Ni ngumu mno kulisha mtu ambaye hujui amechochewa na nini. Sasa katika maisha ya ndoa, kwanza jijengeeni faragha ya kutosha, ili jambo likitokea liwe ndani ya udhibiti wenu wangapi. Lakini kwa limeingiliwa na wifi, limeingiliwa na meji, utajua tu kuna watu ambao unapowasilisha kwenye ndoa yao, unasikia maneno, mama akaja hapa, mama mkwe, sheme, wifi akaniambia, wifi akanitumia message. Unajua tayari hapa shida inaenda nje ya nini? Ya mipaka yao. Wakishaanza tu kusema habari ya wifi akaniambia, afu na mimi niwaambie ambao mko hapa wazazi, mchana kweupe nawaambia. Iko hivi, watoto wako wakioana, mtoto wako akioa au akiolewa, yaani mwache, yaani uwe kama vile umemsusa hivi. Yaani hata akipiga simu zingine wala upokei, ili atumie akili yake. Kuna mtu ambaye akiolewa, yani kutwa mara tatu kama dozi ya Panadol. Mama, yani nimempikia dagaa hajala, nimpikie nini? Sasa mama naye akili yake mbumbumbu mzuri. Leo jaribisha maini je? Mkangie maini. Yaani ndoa iko huku, lakini anayeendesha ni nani? Kwa remote. Leo mkangie maini afu niambie atakula au hali. Kama hapo tuangalie mpango mwingine. Mama huyo. Sasa ndoa hii ni ya nani sasa? Na mimi nakwambia mabinti, kama huna akili za kuolewa akili yako, kaa kwenu mpaka akili ikae vizuri. Sawa sawa. Ndio hiki ukae. Na mimi naambia kama mimi ni mkwe, ni mzazi wa kike au wa kiume, nimeenda kuwatembelea watoto wangu huko mjini nyumbani kwao au wako wapi, ukiwatembelea ushafika kwao umekuta salama, omba Mungu uwaache wakiwa salama. Ole wako uende kuwatembelea afu utoke uwaache wamezozana, utaulizwa. Kuna mama wakorofi, lakini hapa hawapo kule nani.
Usijiingize katika mizozo yao. Yaani kufika pale wewe kuwa mpole. Hasa kuna mama wengine hawajitambui. Nadhani nishasimulia kile kisa. Mama kaja huko katuma na baba. Akapewe hela na mtoto wao yuko mjini ambaye ameoa hivi karibuni. Lakini kwa akili yake mama anataka akifika apewe hela bila mkamwana kujua. Kwa hiyo amefika pale sebuleni, amekaa pale, anamwambia ni hivi Bernard. Wakati mkamwana yuko jikoni anakaangiza, si ndio? Baba yako kanituma. Lakini huko anaongea, huko anaangalia mlango wa wapi? Wa jikoni. Baba yako kanituma, mvua hazikunyesha mwaka huu. Utupe angalau laki hizi. Sasa huyu mume kwa sababu alipata semina ya Pastor Mjema akamwambia mama tule kidogo. Akaita mama Irene, hebu njoo. Sasa akaanza oho, sasa tena. Akamwambia okay, hebu kaa hapa. Mama ulikuwa unatuambiaje? Sasa mama kwa sababu hakujiandaa kuambia wote pamoja, network ikakata. Sasa ndio akamwambia mke wangu, mama amekuja, kumbe kule kijijini kuna shida. Walikuwa wanaomba tuwasaidie angalau pesa kama 300,000 hivi kwa ajili ya chakula. Sasa mama akamwambia mama mkwe, hayo sio ya baba, hayo ni yangu. Njoo jikoni huku tuongee huku jikoni. Mama atembea miguu inafanya nini? Hivi kitu kwamba kwa akili hiyo siku nyingine hatarudia tena. Habari ya jioni. Lakini ukiwa mwanaume ambaye na wewe huna akili, unamwambia sasa mama, chukua kwanza hizi mara moja. Uchukua alafu nyingine kesho nitakumalizia. Hivi mke wako atajua au hatajua? Atajua tu. Kwa hiyo pia unaona, pia angalia, je, unaona na mwanamke mkarimu? Unaona mwanaume mkarimu? Kuna mwanamke vichoyo, unajua tu kwamba hiki ni kichoyo. Kichoyo na wewe ni mtu wa watu. Ni mzee wa kanisa. Ni shemasi. Ni mcheshi, una wageni wengi, lakini haka kabinti haka ni kachoyo. Na mbona nasema ende nitambadilisha, wewe umekuwa Mungu. Acha kabisa. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba viashiria vya ndoa itakayovunjika bado ni vigumu kuviona wazi, lakini kuna vitu ambavyo kamwe wanaochumbiana wasije wakavipuuza wakati wanapozungumza, ili baadaye maisha yao yawe ya amani. Tusimame, hebu tusimame. Jioni leo napenda tena kualika kwamba wale mnaochumbiana, ongeza tu wigo wa maombi, ongeza tu wigo wa mazungumzo na kuambiana na kujitoa. Wapendwa mnaotuangalia hata katika vyombo vingine vya habari, nataka tena niwatie moyo kwamba kanisa la Mzizima linawaalika. Tuna mipango mikubwa ya kuboresha mazingira yetu, kujenga mahali pazuri pa kuabudia, na kama unatamani kutuunga mkono katika mipango hii ya kujenga kituo cha mvuto na sehemu nzuri ya ibada, hebu tuunge mkono kwa kututumia katika akaunti hii, akaunti ya CRDB namba 01 J 200 50 78 400. Narudia, tuunge mkono kwa kutumia akaunti ya CRDB namba 01 J 200 50 78 400. Au kama ni kwa kutumia simu, basi tuma kwa M-Pesa namba hii ya Voda 0747 67 04 78. Narudia 0747 6704 78. Mungu akubariki. Karibu Mzizima, kanisa lenye upendo, kanisa lenye amani, kanisa lenye umoja, kanisa lenye maelewano, kanisa lenye vijana, kanisa ambalo linaandaa watu kwa ajili ya uzima milele. Jioni leo tutaomba tena. Leo tuko na mzee wetu Mzee Kalihamwe, naomba afike hapa mbele. Atakuwa mmoja kati ya watu watakao kwenda kutuombea. Yale tuliombewa na vijana, leo naomba tuombewe na watu wazima sasa. Kama yuko baba mmoja na mama mmoja waje waungane hapa na mzee wa kanisa kwa ajili ya maombi ya jioni. Naomba tu wanaojitolea. Jana walijitolea vijana, sasa naalika kama yuko mama mmoja na baba mmoja. Najua hili kanisa lina ukame wa wababa na wamama, wengi ni vijana, lakini asante sana mzee Sindano, karibu hapa. Mzee Sindano mwenyewe ni baba, lakini bado kumwingilia, bado analipa na change inabaki, si ndio? Bado ni kijana. Je, yuko mama mmoja?
Mama mmoja aje pia ajiunge hapa kwa ajili ya kutuombea. Tuombee mahusiano ya vijana wetu ambao wako bado unasubiri mama mmoja ambaye anaweza kuja hapa. Tuombee mahusiano ya vijana wetu ambao wanazidi kuchunguza, je, huyu ndiye, ili Mungu awafanye kuwa na uchumba wenye furaha. Lakini vile vile tuombee ndoa ambazo hata kama wana tofauti, lakini wadhamirie kudumisha maagano yao ya ndoa, ili Mungu akae kati yao, Mungu azidi kuwasaidia. Je, yuko mwingine? Yuko mwingine basi ambaye anaungana na hawa? Naona leo wamama hawajapata maono ya kuja hapa. Naona mama mmoja anakuja hapa, basi hawa watatuombea maombi tu mafupi. Ataanza kuomba mama hapa, baadaye ataomba mzee hapa, mzee wa kanisa akishaomba na mimi tu nitasema maneno ya kumalizia na itakuwa ndio mwisho wa ibada yetu. Tupige magoti, tutaomba.
Tunakushukuru Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi, muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Asante kwa zawadi kuu ya uzima uliotuachia hata hivi leo. Asante kwa ajili ya somo ambalo mtumishi wako ametupatia jioni hii ya leo. Baba, tunakuja tena tukiomba rehema kwa wale ambao tayari tulishaharibu, tulishakosea, tulishafanya tofauti na jinsi Mungu unavyotaka tuweze kuishi. Tunaomba uturehemu Baba. Kwa namna ya pekee Baba, tunaomba sasa tunapoianza safari hii tena upya katika kufanya marekebisho juu ya wale vijana ambao tunahitaji kuwa na wenzi. Baba, tunakusihi tupatie hekima ya jinsi ya kuzungumza na wale ambao tunachumbiana. Tupatie nafasi na muda wa kutosha kuliko kukimbilia ndoa haraka pasipo kufanya maandalizi ya kutosha na hatimaye ndoa zinavunjika. Baba, tunakuomba tupatie utulivu na amani yako katika uchumba ili kusudi ndoa ziweze kudumu na ziweze kuwa takatifu. Baba mwema, tunakuja tena kwa namna nyingine kwa ajili ya wale wazazi ambao wamekuwa ni chanzo cha kuvuruga ndoa. Tunakemea katika jina la Yesu. Tunaomba Mtakatifu, neno la jioni ya leo likawe ni neno ambalo litakumbukwa na neno ambalo litatufanya kuweza kuwa na nidhamu na kuheshimu, maana maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Baba, tunakusihi watu wote tukaheshimu ndoa, watoto, vijana, wazee, wote tukaheshimu ndoa. Mtakatifu, tunakabidhi neno la mtumishi wako likatende kazi ndani yetu, na hatimaye kila mmoja akatende ulio wajibu wake kwa uongozi wako Mungu. Tunajikabidhi mikononi mwako jioni ya leo, na wenzangu wanapoendelea Baba kuliita jina lako, tunakusihi ukayapokee maombi yetu. Ni katika jina la Yesu tuomba na kushukuru. Amina.
Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, masaa na kipindi hiki Bwana, tumepiga magoti mbele zako. Tunalo ombi kuu moja tu, kurekebisha ndoa zetu. Zipo changamoto nyingi katika familia zetu, watoto wakubwa, hata wenye umri bado wanalia na ndoa zao. Lakini tufanye nini Baba? Umetufundisha kuwa kulitii jina lako. Tuanzie kwako, tushikamane na wewe ili Bwana ndoa zetu zikaweze kuongoza katika maisha haya. Mungu mtakatifu, wapo vijana ambao wako kwenye uchumba, wasaidie na kuongoza Bwana wanapokuwa wakiendesha uchumba wao. Yesu wetu, tunayojifunza haya, wakumbushe Bwana ili wakaondoe tofauti zao, wakaweze kulitii jina lako, wakaweze kuambatana na wewe, ili Bwana wanapofunga ndoa, ndoa ikadumu milele. Kusudi lako Bwana ulioliweka hapa duniani kuwa na ndoa zenye imara na ndoa ambazo zinatusaidia na kutusapoti kutuingiza mbinguni. Yesu mtakatifu wa mbinguni, tunakwenda sasa kusambaa katika ukumbi huu. Ukawe pamoja nasi tunapotembea sehemu mbalimbali. Neno hili lililorushwa mtumishi wako kupitia siku ya leo, Bwana, likawe baraka na faraja juu ya maisha haya. Tunaomba uchache kwa jina la Yesu, amina.
Mwenyezi Mungu Baba mtakatifu, uketie mahali pa juu mbinguni, mahali palipoinuka sana.
Asante kwa namna pekee na uzima ambao umeweka ndani yetu, na leo ukatukusanya tuje tusikie neno la uzima. Jina lako litukuzwe. Tumejifunza habari za ndoa ambayo ndio chanzo cha uzima, chanzo cha mafanikio, chanzo cha ulimwengu. Mfalme, neno hili lisipate kupata patupu. Tunaleta taifa lako la Tanzania kama taifa teule, taifa lako la Mungu. Mahali fulani huenda watu wengine hawajui watafanyaje katika maisha haya ya ndoa. Mahali fulani wengine hata kanisa hawalijui. Mahali fulani katika ulimwengu, mahali fulani watu hata msikiti hawaujui. Kwa namna zozote zile, mahali pa kuabudia hawapajui. Jioni ya leo tunakuja kwa namna pekee kila mahali ambapo kuna binadamu yoyote aliyeitwa kwa jina lako, mwenye uhai, tunamkabidhi kwako Bwana anapotafakari kuwa na ndoa na mwenzi wake, umbariki. Patie hekima yako itokao mbinguni, hekima ipitayo yote ikapate kutawala kwa kila mtu afikirie kufanya katika jambo hili. Kama kuna namna yoyote, kwa sababu shetani ni mwongo na mwovu katika kila jambo akiharibu ndoa, jioni ya leo tunakemea kwa nguvu na uwezo wa Yesu Kristo ukapate kutawala kwa kila wazo, kwa kila jambo katika familia zetu. Mfalme, ukapate kuponya. Na tena leo tumetamka mahali fulani kwamba tuna mahali pa kukuabudia. Familia hizi ambazo kumbe zitatembea hatua kwa hatua kuingia katika malango ambayo ndio lango la kwenda mbinguni, kwa sababu ndio penye uzima. Basi fanikisha jambo hili kwamba kila anayekanyaga, anayekuja akifikiria, tukapate mahali pa kuabudia milele zote, ili hatimaye mataifa yote yakakutambue wewe Mungu wa mbinguni. Basi jitwalie kwa namna pekee familia zote zikapate kufika mbinguni, kwa sababu ndio lengo lako ye Mungu. Mbariki mchungaji wetu ambaye ameleta neno hili la uzima, asipungukiwe na mkumbuke katika ufalme wako. Ndivyo tunavyoomba katika jina lake Yesu. Amen. Amen.
Baba mbinguni, asante kwa ajili ya neema yako. Kwa maombi haya yaliyoombwa kwa sauti na ambayo yaliyoombwa ndani ya mioyo, Baba, tumepatana kwamba Baba tunaalika uwepo wako katika maisha yetu. Ninaombea vijana ambao wako katika mahusiano wasaidie, ili Baba ukawavushe katika vipindi hivyo wakiwa wameandaa mambo muhimu, wamejiandaa kwa ajili ya ndoa, wala sio kwa ajili ya siku ya ndoa. Wawe na furaha, hatimaye wawe na ndoa ambazo zitakuwa chanzo na chimbuko ya kurithi uzima wa milele. Baba, bariki ndoa ambazo zinaendelea, hata wale ambao wana changamoto katika maeneo mbalimbali, Baba watie moyo, kaa kati yao, wasuluhishe, wape nuru, ili Baba wakayakuze yale yaliyo mema na kuyapuuza yale yanayopungua, ili Kristo kuonekane kwamba upendo wako unafunika wingi wa mapungufu yetu. Katika Kristo Mwokozi wetu. Amina. Amina.